Naam, mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kaolela. Karibu sana. Hii ni Mpenja TV. Tumepata bahati ya kuzungumza na Salim Kikeke, naye alikuwepo katika event hii maalum ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM, rais wa GSM Group of Companies, lakini pia mwekezaji wa Young Africans. Alikuwepo hapa, atuambie kwa ufupi kwa kile ambacho amekiona siku hii ya leo. Karibu sana. Hii ni Mpenja TV. Salim, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
Mimi nashukuru Mungu pia kupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Sasa nashukuru sana kuongea.
Ulikuwepo katika shughuli hii ya leo. Kwanza, kitu gani umejifunza kupitia shughuli hii ya leo ya GSM?
Nafikiri GSM kitu alichokifanya ni kukumbusha watu na kutoa ujumbe mkubwa sana kwamba ni muhimu kurejesha katika jamii, ni muhimu kukumbuka watu ambao wanaohitaji. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya, vifaa ambavyo wamevitoa katika hospitali hii ya Ocean Road ambayo inashughulikia saratani. Wanahitaji sana. Saratani ni moja ya magonjwa ambayo yanasumbua sana, sio Tanzania peke yake bali duniani kote. Kwa hiyo hatua ambayo wameifanya inatukumbusha sisi wote kwamba si lazima uwe nacho kingi, lakini kidogo chochote ambacho unacho ni vizuri kukumbuka watu ambao wanahitaji zaidi kuliko watu wengine. Ndio.
Licha tu ya kile ambacho kimefanyika hapa, bila shaka kuna ule utani kama utani wa jadi. Watu wanajua Salim ni Simba Sports Club. Na hilo ilikuwa ni shughuli ya Young Africans. Ulikutana na hiyo changamoto yote ya utani wa hapa na pale?
Utani ni kawaida. Football banter ni muhimu katika soka. Kwa hiyo utani ni sehemu ya soka. Kwa hiyo utani wote ambao tunatania hivi sasa kama wapenda soka ni jambo la kawaida, haliwezi kukusumbua kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama inanisumbua sana. Yanga wana kila haki ya kututania, na sisi lazima tubebe hiyo kwa sababu hatukucheza vizuri dhidi ya watani wetu na watani wetu walicheza vizuri zaidi na wakatufunga magoli mengi. Kwa hiyo football banter ni kitu kizuri, kina afya katika soka. Kisivuke tu mipaka obviously, lakini ni kitu ambacho ndio kinaleta chachu katika soka na ndio maana tunapenda soka.
We ni mwandishi wa habari mkongwe. Kwa hichi ambacho Young Africans wanakifanya hivi sasa, kubandika mabango haya 5G. Kuna wengine wanasema Young Africans wanajenga, kuna wengine wanasema Young Africans wanabomoa ama wamevuka mipaka. Nataka kusikia kutoka kwako juu ya hichi ambacho Young Africans wanakifanya hivi sasa.
Mimi kama nilivyosema, hii ni football banter. Watu wanaweza kufanya wanachotaka. Sawa sawa, kwa sababu ni ushabiki tu. Mradi isilete madhara. Kwa hiyo ni football banter. Watu wanashabikia zaidi, watu wanapenda zaidi soka kutokana na hiki kinachotokea. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, sioni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu nadhani hata sisi tungeshinda, sina hakika kama tungeweka bango, lakini tungetania. Sawa sawa. Kwa hiyo na soka ndio ilivyo, kuna ushindi, kuna kushindwa na sare. Kwa hiyo mnaposhinda mnashangilia, mnapofungwa inabidi muwe wapole na kusonga mbele na maisha. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwangu mimi binafsi, yeah.
Kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, 25 tarehe mnaanza hapa dhidi ya ASEC Mimosas. Ulikuwa ni miongoni mwa washereheshaji siku ya kwanza kabisa mwanzoni mwa msimu, kwa maana ya Simba Day. Uliitizama vizuri Simba ilivyocheza, lakini tarehe 5 umeitizama mkapoteza dhidi ya Young Africans. Huu mwendelezo wa Simba Sports Club kuelekea mechi dhidi ya ASEC Mimosas, unaiona Simba ikienda kujitutumua na kupata matokeo mazuri?
Kabisa, inajitutumua kabisa. Nilikuwa nasema kwamba Simba hata ukiangalia wakicheza kwenye Africa Football League, AFL, hawajapoteza mchezo katika ligi. Unaona wamepoteza mechi moja tu ambayo ni ya mtani. Kwa hiyo ukiangalia kusema kweli, pamoja na kuwa sio kwamba tunacheza vizuri sana, lakini takwimu zinaonyesha kwamba timu haiko pabaya sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Simba, kwa sababu Simba ni wa kimataifa na mechi ni ya kimataifa, na mara nyingi kwa Mkapa unajua mtu hatoki. Kwa hiyo nafikiri ASEC Mimosas watakuwa na hadithi kabisa.
Na wakati mgumu na hajawahi kutoka pale katika mechi ambazo zimetangulia.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nafikiri watakuwa na wakati mgumu sana, na nadhani imani yangu kwamba pamoja na kuwa tunapitia kipindi kigumu, lakini nafikiri Simba tutatoka kidedea pale.
Ukiacha ushabiki, sababu wewe ni mpenzi wa Simba Sports Club, natamani kwa kumalizia nisikie neno lako kuhusiana na ubora wa Young Africans kwa namna wanavyocheza na kuelekea katika mchezo wao ugenini kule Algeria dhidi ya CR Belouizdad katika mashindano haya haya ya Champions League kwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nafikiri ukitizama jinsi Yanga wanavyocheza, wachezaji wake kiungo pale, yani Yanga wanacheza mpira mmoja mzuri sana wa kusisimua na morali iko juu. Kwa hiyo Kwenda Algeria wanaenda na matumaini makubwa sana. Lakini ni mechi ya kimataifa na mimi ningependa washinde kwa sababu inapofika kwenye mechi za kimataifa inakuwa ni swala la nchi zaidi kuliko klabu, kwa sababu tunaitangaza nchi, tunatangaza soka letu la Tanzania. Lakini kama unavyosema jinsi Yanga wanavyocheza, kusema kweli wanacheza mchezo mzuri sana. Hawakati tamaa. Nilikuwa kwenye mechi yao na Azam, uliona kabisa walienda wakashinda tatu. Walipigana mpaka dakika ya mwisho, unaona. Kwa hiyo wana ile fighting spirit, wana determination, hawakati tamaa. Kwa hiyo nafikiri wanacheza vizuri sana na ni matumaini yangu kwamba mwaka huu pengine ni wa kwao, sio?
Sahihi kabisa. Tumalize. Nikwambia wachezaji watatu wa Young Africans ambao wanakuvutia zaidi katika staili yake ya uchezaji, utanitajia na nani?
Nitakutajia Aziz Ki, Musonda na nani tena?
Hivi au yule mwenye bridge.
Kabisa.
Zuzu Pacome.
Pacome. Kwa hiyo lakini kusema kweli Yanga imekamilika sasa hivi na kama nilivyosema pale katikati ule moyo unadunda vizuri kabisa, lakini Stefan kusema kweli anacheza katika level nyingine kabisa. Kwa hiyo yeah, Yanga msimu huu wako vizuri ukizungumza kama mpenda soka unajua.
Wapo vizuri. Sahihi kabisa. Ila ukizungumza kama mtu mwenye mapenzi bado mwisho wa siku utasimama pale pale kwamba timu yako bado ipo vizuri.
Kama kabisa. Sawa sawa.
Nikutakia wakati mzuri ama nikutakie kila la heri Salim Kikeke.
Nashukuru sana. Hauendi kucheza mpira?
Nitaenda na mimi si ndo nacheza na wale Friends of GSM.
GSM.
Wewe utakuwa upande gani?
Na sawa sawa. Twende, mimi utanikuta niko upande wa nani? Upinzani.
Salim Kikeke mstaafu alikuwa mtangazaji katika Dira ya Dunia kwa maana ya BBC Swahili. Hivi sasa alikuwepo katika event hii ya leo kwa maana ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Ghalib Said Mohamed ama GSM. Ametoa na kuzungumza mawili matatu juu ya kile ambacho kimefanyika lakini kinakwenda kufanyika kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba amesema bado ana matumaini makubwa kwenda kupata matokeo hapa nyumbani kwa sababu kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini pia kwa upande wa Young Africans anaamini Yanga msimu huu wana kikosi imara na bora kwelikweli. Kwa maana hiyo ama kwa mantiki hiyo wana uwezo wa kwenda kufanya makubwa kule ugenini nchini Algeria. Ilikuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na Salim Kikeke. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, nikiwa sambamba na Bruno Kaloela tumekuletea haya ambayo tumekukusanyia. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.